Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Namuelekeza mfamasia mkuu wa serikali kuendelea kutoa elimu ya jinsi gani tunaweza kutengeneza vipukusi vyetu vya ndani ya nchi kupitia taasisi zetu zilizo karibu zaidi na wananchi ili kuwezesha wananchi kupata huduma hii ya vipukusi kwa bei nafuu zaidi. Vaa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji wa ndani ya nchi waliothibitishwa na Wizara ya Afya, mfano Bohari ya Dawa, taasisi zetu za afya na watengenezaji wengine ambao tumewathibitisha. Naelekeza mfamasia mkuu wa serikali atangaze orodha ya watengenezaji wa barakoa ambao tayari tumeshawathibitisha. Pia aelimishe jinsi ya kutengeneza barakoa binafsi. Tunao mwongozo kabisa wa kutengeneza barakoa binafsi unaoitaka wewe kupitia idara ya kinga. Hii nayo ielimishwe. Lakini vaa barakoa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wizara, hususani katika maeneo ya msongamano. Barakoa ina utaratibu wake wa kuvaa. Mwingine anavaa anaishusha paka kidevuni, mwingine anaivua anaipatika kwenye saitimira. Huo sio utaratibu mzuri wa uvaaji barakoa. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kumbuka, mazoezi yapo ya aina nyingi na unaweza kuchagua kufanya mazoezi kutegemeana na hali ya afya yako na mazingira yako siku hiyo. Uko wapi? Una mgogoro gani wa afya? Una afya njema kiasi gani? Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea kwa kasi sio chini ya dakika 30, walau utoke jasho. Unaweza kuruka kamba, unaweza kukimbia mwendo unaoona wewe mwenyewe unakufaa, na kufanya zoezi la simama kaa. Yaani unasimama unakaa, unaongeza kasi, unakaa hata mara 60. Shida iko wapi? Hilo nalo ni zoezi linaongeza mzunguko wa hewa, mzunguko wa damu, linakuchangamsha, na hiyo mifumo ikishachangamka hata utengenezaji wa kinga mwilini nao unakaa sawa. Fanya mabadiliko ya tabia ya lishe unayotumia kuhakikisha unapata lishe bora, ikiwemo matunda na mboga mboga kwa gharama nafuu kulingana na mazingira ya vyakula vya asili katika eneo lako. Maana wengine watafikiri kwamba lishe bora ni ubwabwa na nyama, pilau, watasahau makande ya njugu na maharage. Mwingine atasahau ugali wa mtama na mchicha na kisamvu na majani ya kunde, atafikiri chipsi, kuku ndio lishe bora. Hapana. Watu wengine ni watu wenye magonjwa sugu ya muda mrefu, mfano pumu, shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na figo. Kundi hili mara nyingi huathirika zaidi na magonjwa ya kuambukiza kutokana na hali ya kinga zao kuwa haiko imara zaidi. Tumia tiba asili za kunywa na kujifugiza zilizosajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Tunalo Baraza la Tiba Asili kisheria, hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Na tusinyanyapee tiba asili, ipo, ilikuwepo, ipo kwenye maandiko ya kisera toka enzi za miaka 1990. Sera ya mwaka 2007 imesema sheria ya Baraza la Tiba Asili ipo. Tunazo taasisi mbalimbali za utafiti zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tiba asili ni kitu ambacho inabidi sasa watu wengine walioko mbali na hapa tulipo wasikie kwa lugha zao, waelimishwe na wataalamu wetu walioko huko waweze kutumia.
Asante kwa kutazama OSTV.